Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kuna makosa zaidi ya matatu katika hilo goli. Kitu cha kwanza, nampongeza analyst, mchambuzi wa Simba na benchi zima la ufundi la Simba kuweza kufanya analysis kabla ya mchezo, wakagundua kwamba Coastal Union chini ya Juma Mgunda wanatengeneza mashambulizi kuanzia nyuma. Waliweza kufaidi katika hicho kitu. Ukitaka kuamini kwa nini Simba walikuwa wamejipanga kwa ajili ya hilo tukio, Simba alikuwa anafanya pressing na wachezaji watatu. Ukitazama katika hilo tukio, Pasco Kitenge beki wa Coastal Union na Musa na Mbisa goalkeeper walitaka kuanzisha mpira kuanzia nyuma. Mbisa alimpa mpira Pasco Kitenge, Kitenge akampa mpira Musa. Lakini ukitazama Chama alikuwa amemwekea cover au amemwekea kivuli Pasco Kitenge. Wakati huo namba 6 wa Coastal Union Victor Ban alikuwa amewekewa kivuli na Mugalu. Then Bernard Morrison alienda kumfanyia man to man marking. Yani alienda kumtia pressure mtu mwenye mpira.
Ambaye ni Kitenge.
No, ambaye ni Musa.
Okay.
Na Musa alikuwa na option moja ya kurudisha mpira kwa goalkeeper Musa Mbisa, kwa sababu tayari Pasco Kitenge alikuwa amewekewa cover na Chota Chama. Kwa hiyo pale tunasema wakati mnaanzisha mashambulizi kuanzia nyuma, pia namba 6 anatakiwa kudrop katikati ya masenta back wawili kuweza kuongeza passing option, kitu ambacho Victor Akpan hakuweza kufanya. Alibaki tu kule mbele akiwa amewekewa kivuli na Mugalu. Kwa hiyo hilo ni kosa la kwanza kwa namba 6. Kwa nini hakuweza kushuka kuongeza passing option? Nampongeza pia Bernard Morrison kwa sababu wakati anakwenda kufanya man to man pressing, yani alikwenda kwa akili, na hii inaonyesha kwamba kwenye uwanja wa mazoezi wa Simba waga wanafanya kitu kinaitwa rondo au safabwege. Safabwege moja kati ya vitu ambavyo inafundisha unapokwenda kufanya pressing unakwenda kwa akili na unakuwa unatabiri kwamba mpinzani anaweza akapiga wapi mpira ili uweze kufanya interception na kuweza kuchukua ule mpira. So ni kitu ambacho kimeweza kumsaidia Bernard Morrison. Aliweza kuintercept ule mpira na akaweza kutulia na kufunga goli. Kwa hiyo Musa alikuwa na matatizo, kwa nini hakurudisha mpira au back pass kwa golikipa? Lakini kwa nini namba 6 Victor Akpan hakushuka kuongeza passing option? Na kama tayari Victor Akpan angeshuka, Mugalu akashuka naye, ina maana akawa amemfanyia man to man marking. Wale ma fullback namba 2 na namba 3 pia walitakiwa kushuka na wao kuongeza passing option. Ina maana goalkeeper angeanzisha mpira labda kwa Pasco Kitenge, akaona hana nafasi labda ya kumpa mpira, au Musa wote ashafanyiwa man to man marking, angeweza kupiga mpira kwenda kwa namba 2 na namba 3.
Na ukimaliza hapo hapo Hansi, ukitazama sasa moja kwa moja pale unasifu Bernard Morrison kupresi kwake, ama unasifu uzembe, ama unatoa kasoro uzembe wa Pasco Kitenge?
Aliofanya makosa ni Musa, sio Pasco Kitenge. Musa kama ambavyo nimezungumza ana makosa, lakini ni kosa ambalo huwezi kumlaumu moja kwa moja kwa sababu Juma Mgunda ndo kwanza amechukua ile timu na ndo ilikuwa mechi yake ya kwanza, sio? Kwa hiyo unaweza kusema labda kuna jinsi ambavyo atakwenda kuwafundisha zaidi ili waweze kuelewa jinsi gani wanaanzisha mashambulizi kuanzia nyuma, kwa sababu ukitazama kipindi cha pili hawakutaka tena kufanya vile. Aliamua kipindi cha pili goalkeeper anapiga mipira mirefu, hakurudia tena kutengeneza mashambulizi kuanzia nyuma. Lakini nasifu juhudi za Bernard Morrison, zile intelligent movement, ile movement aliyoifanya ya akili kwenda kuintercept ule mpira pia namsifu, na hiyo inafanyika kwenye uwanja wa mazoezi.
Yeah.
Nimesema Simba wanafanya sana rondo, Safa Bwege.
Sawa.
So ni vitu ambavyo vinategemeana, unasifu lakini pia unakosoa kwa upande wa Coastal Union.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Bwana Jojob, mchezo jana uliufuatilia kwa uzuri sana. Juma Mgunda akikamatia Coastal Union katika mchezo wake wa kwanza, na ndio vile tena tunaona dakika za lala salama kabisa, Meddie Kagere akiwanyanyua wana Simba. Kwako kitu gani ambacho ulikiona kilikuwa bora zaidi kwa wagosi wa Kaya?
Nadhani ni uzembe mwingi kuliko ubora.
No.
Yeah, ukiwa timu kama Coastal Union unatafuta matokeo, unacheza na timu kama Simba ambao unajua imekuzidi kila kitu. Of course jana kabla ya game nilikuwa nazungumza kama labda kama Coastal Union watajaribu kufanya kila kinachotakiwa na kuwezekana, wanaweza
Ndio.
Sasa weka nukta yako hapo Job, alafu tutarudi kwako hapo hapo ulipoishia.
kupata sare.
Ndio.
Jana nilikuwa nasema kwamba Coastal Union pengine wakifanya kile ambacho kinatakiwa wanaweza wakapata sare. As nilikuwa sioni kama wanaweza wakapata kitu kutokana na nature ya mchezo wenyewe unawakutanisha wakiwa katika situation zipi. Simba yuko pumped up, na nilitarajia kama wangeanza na of course na Mugalu kutokana na fomu yake na pengine anakuwa tayari yuko na morali baada ya kuscore goli mbili kwenye mchezo uliopita wa CAF Confederation. Nimeshangazwa na namna ambavyo Coastal wameshindwa pia kutumia chances zao za kuhang on kwenye ule mchezo, kwa sababu magoli mengi, yani I mean magoli almost yote ni tuseme, la kwanza ni la kujitakia, la pili ni la uzembe. Sijui kama naweza kutofautisha kujitakia na uzembe.
La kwanza la kujitakia.
Ni la kujitakia, yes of course, ni la kujitakia. La pili nasema ni la uzembe. La kwanza kujitakia kwa namna gani? You can name it kama ilifanyika pressing and whatsoever, lakini mi sioni kama ilikuwa ni pressing hasa ya kusema that's a proper pressing, mtu umeshindwa cha kufanya. Alikuwa na kila kitu cha kufanya, alikuwa na kila option na time ya kufanya kila kitu, lakini still bado amefanya kile ambacho amekifanya na limeenda kuconcede goal. Nikiwa sijui labda ambao ni makocha wana ile feeling ya kujua unakuwa unajisikiaje ukiwa kwenye technical bench pale, alafu mchezaji wako kafanya mistake kama ile ambayo ameenda kuzaa goli. As Pablo nitafurahia effort ambayo kaifanya Morrison kwamba yes tumepata goli, lakini as Mgunda pengine ningeweza kukutoa nje. It's a very difficult game, ni mchezo mgumu unajua, na unaenda kuconcede goli ambalo
Ungemtoa aliyechomesha?
of course unajua goli lile halijatengenezwa. Sio kama unanielewa Mkule. Kuna muda mnatengeneza, yani mmetafutwa, goli limetengenezwa, unasema okay ni quality imeamua, lakini ule ni uzembe. Yani mpira umeanzishwa, umetuliza distance ambayo Bernard Morrison ameanzia kutoka huko kuja mpaka anakukuta wewe hujapiga ule mpira, that's too much. Premier League hauhitaji muda kama ule. Yani ule ni muda mwingi sana na bado unakutwa njiani. Sasa ndo maana unaona matokeo anayopata Coastal Union sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na kuwa na aina ya wachezaji wenye quality kama hiyo. You have to be quick and decisive kwenye Premier League. Hauwezi kuwa afforded nafasi kubwa kiasi hicho. Yani almost Morrison katoka almost kama mita 10 mpaka 15 kutokea alikotoka mpaka na kukuta hujapiga mpira na umeanzishiwa, umetuliza, uko kwenye box yako, hauko kwenye safe zone of course, hauko katika eneo la katikati kwamba ukipoteza mpira pale kuna watu wengine inabidi ugo through. Unaona goalkeeper yuko off position tayari na wewe ndio mtu ambaye uko almost uko kwenye mapana ya goli karibia. Ni hatarishi kiasi gani kuendelea kudelay na ule mpira mpaka mtu anakuja anakukuta. Ndio kile ambacho kimetokea. So unaweza ukaanza kuomba msamaha kwa wenzio kutwa nzima mpaka mechi inaisha. Utaendelea tu kusema sorry kwa sababu Simba amepata goli out of nowhere na umewapa goli out of nowhere. Sisemi kwamba Simba hawakuwa na mchezo mzuri jana. Of course walitengeneza chances zao ambazo walizitengeneza out of quality, lakini pia nao walishindwa kuzicapitalize. Goli la kusawazisha la Coastal Union, kuna uzembe pia ulifanyika kwa watu wa Simba. That was a short corner. Alafu kuna wachezaji kama watatu ukiwaangalia wako karibia mwanzoni mwa boksi kutokea kwenye upande ambapo kona inapigwa, wote wame switch off. Wame switch off, wanategemea kwa sababu wanategemea sana kona italetwa ndani ya box. Jana wakati tunajadili jambo hapa, Edo akauliza hajawahi kuona Tanzania kona ikipigwa nje ya box. Yaani kwamba kona mtu imepigwa nje ya box instead ya ndani, ni kwa sababu hatuweki kwenye set pieces. Jana Coastal Union ndicho ambacho amekifanya. Hakuweka mpira kwenye box. Wachezaji wote wa Simba wote wamekimbilia kwenye box, wote wamejaa kwenye box, expecting kwamba hii kona ni lazima itakuja kuletwa ndani ya box.
Itakuja kwenye box.
Na wale watu watatu nao wame switch off wakitarajia kwamba mpigaji atasubiri watu wote wajipange ndio aweke mpira kwenye box wa kugombania.
Ikawa tofauti.
Akpan ka drop tu hapa kuja kuomba mpira na yule mpigaji kamuona kamwanzishia. Kutokea pale kila kitu, yani kila kitu kilikuwa kiko off, kuanzia mabeki mpaka Aishi naye alikuwa yuko off. Alikuwa na expect kwamba tunajipanga itakuja itapigwa cross. Kwa hiyo at least angekuwepo mtu mmoja ambaye amekuwa ame switch on, angemtia ugumu Akpan. Akpan mpaka amechagua engo ya kwamba mpira nauweka kule. Kwa amekuja kushtuka, it was too late. Sisemi kwamba finishing ya Akpan ni sio nzuri, ni nzuri of course. Wachezaji na uhakika unaweza ukachukua wachezaji mpaka 10 au 20 wa ligi kuu Ukawa afford ile nafasi ambayo aliipata Akpan jana na asifanye kile alichokifanya Akpan, bado inaweza ikawa ni shida kutafuta ile target ambayo kaipata Akpan. Kwa hiyo nitamsifu pia Akpan kwa namna ambavyo amefunga, lakini pia nalo limetokana na uzembe wa watu wa Simba kuto kuswitch on wakati kona inapigwa, walitaraji kwamba mpira utakuja ndani ya box. Kingine nitaenda kwa kusifu bado substitution za Pablo at a time ambayo tayari 1-1, 1-1, sorry, dakika zimeenda, lakini bado haku give up. Aliamini kwamba hii game inaweza ikatoa chochote at any given time. Akaongeza striker, tucheze na double, akaongeza na nguvu ya watu wengine. Kwa nini cha kufanya baada hapa ni long balls kuelekea katikati, kwa sababu tayari tuna Mugalu, tuna Kagere, tuna mtu ambaye anaweza akawin aerial balls, tuna mtu ambaye atakuwa anavizia zile second balls ambazo zina drop. Sasa kile kile ambacho kwa kinahofiwa ndo kile kile ambacho kimeenda kutokea tena, na sijui ni beki gani yule wa Coastal Union ambaye alitaka kuokoa ule mpira ambao ulishakuwa uko flicked na Mugalu, instead ya kuokoa na mguu wa kushoto kataka kuokoa na mguu wa kulia, sijui ile ilikuwa ni complete mess nyingine tena. Mpira ule huwezi kuokoa na mguu wa kulia kwa sababu tayari wewe umekaa ubavu, mguu wako wa kulia ndio uko huku mwanzo, wa kushoto uko huku, so probably ukiupiga mpira na mguu wa kushoto ndo mpira unaweza karudi ulikotokea. Mguu wa kulia of course unaweza ukarudi, labda ndo strong foot yako, sikatai, lakini bado uko in danger ya kile ambacho kimetokea.
Yeah.
Una possibility kubwa ya kukosa kwa sababu mguu unaotaka kuutumia ni mguu ambao uko off position ya mpira unapoelekea. Nimependa movement ya Kagere. Ukimwangalia Kagere alichokuwa nakifanya, alivyokuwa anamuona Mugalu anaenda juu, akaa anaelekea kujiposition behind Mugalu, kwamba akihope kwamba Mugalu mpira atauwini. Kwa ngoja niende katika eneo ambalo Mugalu akiuwini au akiukosa na upata.
Yes.
Alafu katika fortune yake ni kwamba Mugalu akawa ameuflick kweli. Angalia alichokifanya pale pale in half turn tu, na alipokuwa anajua kabisa hapa nilipo sasa hivi tayari niko kwenye mapana ya goli. Kinachokuja ni kwamba kipa atakuja na mimi nakwenda. Kwa hiyo nani atakayewahi?